Finally, Mama Betty Bayo ya mamake mzazi ameweza kuongea, and a lot of people were waiting for her at least aongee, aseme kitu, aeleze. And watu wengi walikuwa wanasema that, oh, Mama Betty ni kama hampendi, ni kwa nini hakuhudhuria mazishi yake and all that. Kila mtu hapa anajua that Mama Betty hakuenda kwa mazishi ya mtoto wake and kuna reasons ambazo ameweza kuziongelea pale, so stay tuned kwa hii video, niwapeleke polepole tuone zile sababu zilifanya asikuja, so tuache kumjudge a lot. Yani nimeona watu wengi sana wanamjudge na unaambianga usijudge kitu kama hujajua, so tuache kumjudge. Huwezi kosa kuattend burial ya mtoto wako mwenye umezaa, and especially guys, last borns. Unajua vile ma last borns hukuwa wamependwa. Unajua sasa ule ndio ule mtoto wa mwisho kwa tumbo ya mzazi, so lazima kuwa anampenda. So guys, mliona vile kulienda time ya tributes, mliona akisoma tributes kule and alikuwa broken kabisa, akielezea vile Betty akigrow pale alikuwa like yeye akiwa mtoto mdogo hapo ndo alianza kujulia God and all that, hadi akaanza kupush the other siblings kujua Mungu kabisa kabisa. And that was Betty. That is like even though mamake aliweza kusema kule. Na before hata tuendelee, mnajua alikuwa zile kule sehemu za Seattle huko America, huko ndo alikuwa anaishi, na for sure Betty alikuwa anapenda mamake sana juu mliona hata akirenovate nyumba yake, mkaona mamake akikuja akamsurprise and all that, and the mom was happy. Yeah, kila kitu ilikuwa sawa. So huwezi sema that na mtoto ujuanga kama mzazi anampenda ama ampendi. If for sure Betty angekuwa mamake angekuwa ampendi ama angekuwa anajua that mamake hakuwa anampenda, angemfanyia zile vitu zote amemfanyia. So this lady alikuwa anapenda mtoto wake sana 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 sana. So kitu ilifanyika ni hii moja, mamake alikuwa huko America and unajua huko si vile unaweza toka hapo uende Nakuru na urudi at the same day. Huko wana deal na makaratasi na hizi manini, lazima zi take time. Kuna processes, si ati kitu ita happen leo and then kesho ama usiku upande ndege uland Kenya. Does not work that way. And kuna issues zilikuwa pale, angemake kukuja. Na kuna mahali niliona, for though sijui kama ni kweli, kuna watu walikuwa wanasema that if angefanya venye watu walikuwa wanataka afanye, ati sijui akuje nini mazishi, ahudhurie mazishi, angekuwa deported. Unajua maana ya deportation, you all know. Na angetaka hivyo. Kitu iko ni time yake ikishaisha kule, akikuja maybe akipata ile nini akuje, ataweza enda kuhudhuria, okay, aende a visit the grave ya mtoto wake, vitu kama hizo. Haya, kitu ingine ni sehemu ya watoi. Watu wengi wana maswali sana. Wanauliza watoto wataenda waishi na shosho yao Amerika, ama watoto watapewa Kanyari, ama watoto watapewa Tash. Hii mvutano ya watoto hakuna mtu anaweza itaka. Na Kanyari mwenyewe mlisikia akisema that hata mwenda wazimu huishi na watoto wake. Yeye alisema kitu anataka ni watoto wake. Wengine anasema Kanyari hapaswi kabisa kupatiwa wale watoto cause mnajua vitu amekuwa akifanya, mnazijua zote. But at the end of the day ni baba wale watoto. But hata Kanyari akipewa wale watoto au hawezi lea wale watoto vizuri, tuongee tu kweli. Kwanza hakuna pale ile madhalikia, hakuna mama, hakuna hata mama wa kambo pale, hakuna. So hao watoto watakuwa na hard time kabisa kabisa kabisa. Hao watoto wakiamua waende pia na Tash, pia na wife. So Watu wengi walikuwa na request that if Mama Betty angekuja tu atuambie kama yeye mwenyewe atachukua wale watoto aishi nao, because of course mnajua mambo ya ma relatives. Sisemi relatives wote ni wabaya, kina auntie kina nani, but kuna familia kuwa na ma issues. Mtu akishachukua mtoto wa ndugu yake alee, lazima tu atamtreat ki different, yani tofauti na wale watoto wake analea. Mi sisemi watatreatiwa hivyo, but ni vitu zina happeningi. 95% of them zina happeningi kabisa. So watu walikuwa na request that if Mama Betty angechukua wale watoto, cause of course hawezi tesa wale watoto, hata wale akijua ni watoto wa mtoto wake. Na mashosho hulea watoto wa watoto wao vizuri sana, wajukuu hakuna mtu. Yes, so atawalea vizuri sana. Yeah, so hivyo ndo mambo iko. Wale alikuwa na judge, oh, huyu mama hakuwa anapenda mtoto wake. Ni mama gani ambaye anaweza chukia mtoto wake? Mtoto mwenye amezaa. Hakuna. Hakuna guys. Angekuwa anamchukia tungekuwa tushajua kitambo sana sana. Yeah, so wanampenda wote. Walikuwa wanampenda, alikuwa anampenda na pia alikuwa pia anapenda mama yake. So mambo na Tash mimi sielewi, but story ya watoto familia itaamua. Hakuna haja tuanze kuropoka tukisema huyu ndo mzuri, huyu ndo mbaya, ama huu. Mambo ya baba huu Kanyari apewa matash hapo sijui. But mimi naweza like kama wanaweza ishi na shosho yao ama one of their aunts, inaweza kuwa kitu fiti sana. Yeah. So mi sijui guys, what do you think about this video? What do you think? Unaona watoto wakae na shosho, wapewe baba yao mwenye amewazaa, ama pia wapewe baba mlezi pale, because walikuwa na relationship fiti sana. Let us know in the comment section, na kama bado huja subscribe, like, comment and also share. Road to 10K subscribers wadau. And stay tuned for more updates from this channel guys. So wacha tungoje tuone kama pia Mama Betty atakuja pia tuambie story na watoto and all that. Tukishasikia nitawaletea pia nyinyi niwaambie. Na sisi wote tukue updated, kila mtu akuwe na anajua kila kitu ambacho kinaendelea. So tupe familia time ya kumuona. Tuache mambo mingi ambayo imekuwa ikiendelea kwa mitandao, ni mambo mingi sana, zingine ni uchungu. And pia mlisikia vile Sky alisema watu wataongea, lakini at least waangalie feelings zao, cause wao wanamwona na nyinyi mko huku mkispread mauongo and all that. And let's remember this family, especially the kids, Danny and Sky. Yeah, so that is it guys. Let's meet on our next video.